Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Baada ya vinara wa ligi kuu bara Yanga kuambulia pointi moja ugenini dhidi ya Coastal Union, wameipa Simba nafasi ya kupanda kileleni mwa msimu huo kama watashinda michezo yao yote iliyobaki. Yanga imecheza michezo 21, imeshinda michezo 17, imetoka sare michezo mitatu, imefungwa mchezo mmoja, wakati Simba imecheza michezo 14, imeshinda michezo 10, imefungwa mchezo mmoja na kutoka sare michezo mitatu, na kufanya timu hizo zote kupoteza pointi 7 kila moja. Yanga imelazimishwa sare ya bao 1-1 na Coastal Union kwenye uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. Coastal Union wakiwa wa kwanza kupata bao kupitia kwa Haji Ugando katika dakika 30 mchezo huo, bao la Yanga likafungwa na Deus Kaseke katika dakika 76. Baada ya matokeo hayo, sasa Yanga inafikisha pointi 54 baada ya kucheza michezo 21, huku mahasimu wao Simba wakiwa na pointi 33 katika michezo 14 waliocheza mpaka sasa. Simba ina viporo vya michezo 7 kufikia idadi ya michezo ya Yanga. Endapo itafanikiwa kuibuka na ushindi katika michezo yote iliyobaki, itafikisha pointi 54 sawa na Yanga iliyopo kileleni. Nafasi ya pili inashikiliwa na Azam Football Club yenye pointi 47, nafasi ya tatu ni KMC yenye pointi 35 na Simba ikiwa katika nafasi ya 4 kwa pointi 33. Viporo vya Simba vimetokana na kuwa na ratiba ya mashindano ya kimataifa ya Ligi ya Mabingwa Afrika ambako hivi sasa ipo katika hatua ya makundi. Timu hizo zinatarajia kukutana katikati ya mwezi huu katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambako mchezo wa kwanza msimu huu ulimalizika kwa suluhu. Hii ni moja kati ya taarifa inakuja wakati ambao Young Dar es Salaam Africans wakiwa hawajajihakikishia kuweza kupata ushindi baada ya kuweza kutoka sare ya 1-1 kule Mkwakwani jijini Tanga, ambako hii ni moja kati ya kasoro ambazo zinaweza kusababisha sasa endapo Simba wakashinda michezo yao yote wakawaondoa Yanga pale kileleni na wakaweza kutetea ubingwa wao wa Ligi Kuu Bara, kama unavyofahamu kwamba ndio mabingwa tetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mimi naitwa Kevin Novat, nimekusogezea taarifa. Karibisha wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai uweze kufahamu taarifa zingine mbalimbali, lakini kikubwa cha kufanya subscribe, kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo kitakujia kengele pembeni yake ambayo hii itakuwa inakupa taarifa mbalimbali bila wasiwasi wa aina yoyote. Asante na nikutakie wakati mwema.